Hapa kadhi atakaingia ndani, nasemaje? Haya, wapi mtarajiwa? Kitambulisho ninacho, nimeshapewa. Nataka kauli yake. Tuna Hamisi Njereti, ni wewe? Nimekosea au sawa sawa? Nimeambiwa mahari yenu mliosikizana, ambayo ndani yake kuna misaafu, mswala, juzuu, ndio eh? Ushapewa bado? Kwa hiyo hamna deni ya mkopo eh? Mashallah khair. Kwa hiyo unakubali kuolewa na Bwana Mvumbo Said Dosho eh? Kwa mahari mliokubaliana eh? Haya, sema mimi Mariamu Hamisi Njereti nakupa idhini mimi mwenyewe, nakupa idhini mimi mwenyewe uniozeshe Bwana Mvumbo Saidi Dosho kwa mahari tuliokubaliana kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha, kuoana kwa wema. Kama kutatokea tatizo tusuluhishe kwa wema, ikiwa hakuna budi kuachana, uwe kwa wema kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie katika ndoa yangu hii na unijalie ulinzi katika ndoa yangu. Ee Mwenyezi Mungu, nibarikie, nibarikie. Amin. Shamaliza maneno yako na mimi Allahu Akbar, nishachukua idhini kutoka kwako na kuozesha Bwana Mvumbo Saidi Dosho kwa mahali mliokubaliana kwa Mwenyezi Mungu alikuamrisha. Bi Mariam, hii ndoa ya ngapi? Kwa hiyo unaingia katika changamoto ya kwanza katika ndoa. Maneno yangu matatu: subra, kusubiri. Kusubiri muhimu sana eh? Sanielewa eh?
Ndio.
Na subra huleta kheri, na Ibilisi hapendi watu kuoana. Sawa. Kumkuta Bwana Dosho siku hiyo hataki kula, usimwambie ushaanza kula kwa na chetu zako, wewe kieke utasave budget. Sawa eh?
Sawa.
Ngoje siku ya furaha muulize, ulikuwa na nini mume wangu juzi, mbona hutaki kula? Mimi naungua vidole kwa ajili yako. Sasa kujibu ah, nitasijui kwa na nini, hata sijui hata nikwambie nini. Uwe shetani amekuja eh? Na yeye dawa yake nitakwenda kuambia kwa kweli vile vile. Alafu jiepushe sana na marafiki, wengi wao wanafiki. Sawa eh?
Sawa.
Usisifie uzuri wa mumeo. Huyo rafiki yako atakuja mchukua kesho kuta ushangae. Umemsifia nini wewe mwenyewe? Sababu yeye pengine kule haletoi chaulo wala haletoi lollipop, wewe waletewa. Je, nani zaidi hapo? Wewe zaidi eh? Kwa hiyo usizungumze siri, aibu ya mumeo, umalizie hapo kizingitini. Sawa eh?
Sawa.
La mwisho kabisa, unga udugu. Kama na mama mmoja kuna mama wengine wawili, baba mmoja kwa baba mwingine wawili, hivyo hivyo. Sawa eh?
Sawa.
La mwisho ni ibada. Mwisho ni ibada. Shamaliza. Asalamu alaykum. Yani usiwe. Mansur. Mansur, kuna hii kodi huyo atakaambiwa hospitali. Mimi niko huku kidogo jamani, mbona ila halo, nasema hadha 16 53 tulipe kadi za Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mzee wangu Hamis, unanipa idhini kuozea mwanao Mariam Hamis Njereti kwa Bwana Mvumbo Saidi Dosho? Inshallah. Sipokea idhini. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا الله سبحانه وتعالى حل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عنه، وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال صلى الله عليه وسلم خاطبا للشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الباقي. قال وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. قال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنة الأنبياء وشعار الأتقياء وفعال الأصفياء. قولوا جميعا أستغفر الله، أستغفر الله. Mvumbo Saidi Dosho, sema naam.
Naam.
Na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu Bi Mariam Hamisi Njereti kwa idhini yake mwenyewe na idhini ya walii wake ambaye ni baba yake mzazi Mzee Hamisi Bakari Njereti, kwa mahari yake Bi Mariam mliokubaliana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu kuoana kwa wema. Ikiwa kutatokea tatizo la aina yoyote lisuluhishwe kwa wema. Ikiwa hakuna budi kuachana kuwe kwa wema kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Sema naam.
Naam.
Nakubali.
Nakubali.
Na nimekubali.
Na nimekubali.
Kumuoa Mariamu Hamisi Njereti kwa idhini yake mwenyewe na idhini ya walii wake ambaye ni babake mzazi Bwana Hamisi Bakari Njereti kwa mahari yake Bi Mariam tuliokubaliana kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha kuoana kwa wema, kama kutatokea tatizo la aina yoyote tusuluhishe kwa wema, ikiwa hakuna budi kuachana
Kumuoa Mariam Hamisi Njereti kwa idhini yake mwenyewe na idhini ya walii wake ambaye ni babake mzazi Bwana Hamisi Bakari Njereti kwa mahari yake Bi Mariam tuliyokubaliana kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha kuoana kwa wema, kama kutatokea tatizo la aina yoyote tusuluhishe kwa wema, ikiwa kuna budi kuachana iwe kwa wema kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha.
iwe kwa wema kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Ewe Mwenyezi Mungu, shahidi wa haya niliyosema, na nitakuwa mwaminifu katika ndoa yangu na kuilinda.
Ewe Mwenyezi Mungu, shahidi wa haya niliyosema, na nitakuwa mwaminifu katika ndoa yangu na kuilinda.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Shamaliza maneno yako. Na mimi kadhi nimekuozesha, nilichukua idhini sehemu mbili kwa Bi Mariam na mwenyewe baba yake mzazi Hamisi, nimekuozesha Mariam Hamisi Njereti kwa idhini ya walii wake. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Nafikiri haya tumeyapunguza hivi sasa. Bwana Dosho au Bwana Said ni mkeo wa halali dakika hii, hakuna cha mtarajiwa tena bwana wala bibi, mkeo, ila tu umechukua ahadi na kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istausu binisai, na wahusieni istausu binisai khairan fa innahunna awanun khuliqat min dhalin, na wahusieni wanawake mkae nao kwa wema, hawa wameumbwa kama chombo, chombo chenyewe kama cha kaure, unajua kaure, sahani, kombe, ukifanya hivi ba Si vya plastiki hivyo, hata ukifanya bah hicho charudi kizima, sawa eh? Kikivunjika hapo talaka, Mwenyezi Mungu hapendi. Basi kutopokea tatizo, basi ndipo watu talaka tolewe. Talaka pia ni katika ibada, Mungu mwenyewe ameitaja, lakini isiwe ovyo ovyo, na kuoa asubuhi, kesho nakuacha, ah, itakuwa ni mchezo. Kwa hiyo subra eh? Maneno yangu matatu, kama ulikuwa na baba mmoja, sasa una wangapi? Wawili.
Wawili.
Huyu mzee babako sija kakuita iko nini, ukakosa kwenda, akakutukana, ukasema mzee bure kabisa. Hapana, dosho huko alikupiga akakutukana, uweze kutafuta mwingine. Urongo kweli? Kama alikuwa na mama mmoja, sasa mama ndugu. Kwa hiyo haki yako kuwajua wazazi wa mkeo, na yeye haki yake kuwajua wazazi wako wewe. Elewa vizuri eh? Alafu ndoa ni ibada na haipendi mchezo. Ibilisi hapendi watu waoane. Kwa hiyo weza kufika siku bwana, yule bibi akakataa kupika kule ndani, wewe utafanyaje? Utaanza ingia jikoni, pika mwenyewe, fanya mwambie njoo ule, au kafunike, tafaa kesho takawe watu wale. Alafu ngoje siku ya furaha muulize Bi Mariam, ulikuwa na nini wewe, mbona siku ile nakuta? Atakwambia hata sina chochote. Huo shetani ashakuja, amekaa katika ile nafsi yake, na siku hiyo yuko tayari, lakini mwenyewe hajijui. Kwa hivyo ukishamjua hivyo, jua yale niliyoambiwa. Haya machache. Mwenyezi Mungu awabarikie katika ndoa yenu, awajalie watoto wa kike na wa kiume, masikizano na maelewano. Kama hapana kazi, Mwenyezi Mungu awafungulie mpate kazi kheri na nyinyi. Na Mwenyezi Mungu kila aliye hasidi, Mwenyezi Mungu mwachie mwenyewe uhasidi wake, waishi katika mapenzi yao, huruma na kupendana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Haya, wazee kwa punguza.